Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
BAMBIKA 101 ndio kipindi ambacho kiko hewani kutoka hapa MCL Digital. Naitwa Tumaini Msowoya, niko na Irene Robert, mwanamuziki huyu wa muziki wa Injili Tanzania. Kazi zake zimeanza kuja vizuri sana. Irene anaweza kutueleza mengi kuhusu yeye. Karibu sana MCL.
Asante, namshukuru Mungu.
Kulikotoka kuko
Ya, niko vyema kabisa, niko vizuri kiukweli, namshukuru Mungu.
kama hauna furaha hivi au ni kwa baridi sana au joto sana?
No! Hapana, niko vizuri kiukweli, Mungu kanihudumia, niko poa kabisa.
Uko poa kabisa.
Ya,
Ushatoka ibadani au kutoka hapa ndo unaenda ibadani?
nishatoka.
Ushatoka.
Ya.
Tueleze mawili matatu kuhusu muziki wako, watu watapenda kukufahamu. Irene, wewe ni nani?
Okay, naitwa Irene Robert, muimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Namshukuru Mungu kanipa kibali, nimefanya album lakini ninaachia single single. Kwa sasa nina nyimbo tatu na zote nimefanya video na video zake zote ziko YouTube, lakini kwa sasa niko natambulisha wimbo wangu mpya Kishindo.
Kishindo.
Yeah.
Aha, unafanya singo singo kwa nini? Tumezoea kuona waimbaji wa gospel wanaachia mzigo mzima, yani album.
Ni malengo tu, ni vile ambavyo nimejiwekea kwamba nataka niachie kwanza single, lakini sitoachia single album nzima kwa sababu plani zangu pia nataka niachie album. Kwa hiyo nimefanya moja moja kwa sababu vile ambavyo ni utaratibu wangu nimejiwekea.
Umejiwekea.
Yeah.
Tunapenda kusikia sauti yako kidogo kuhusu hicho kishindo hicho ambacho umekuja nacho. Aha, umekuja na kishindo hata hapa MCL.
Okay. Atakushangaza kwa vitendo, yeah. Tena kwa vitendo vya kishindo, yeah. Usichoke kuomba, tambua Mungu anasikia, hayo yote yatakuisha, itabaki historia. Yeah. Kweli Mungu ni pendo, apenda watu, upendo wake haukomi, sio kama ule wa watu.
Kwa nini umeimba Kishindo na kwa nini umetoa jina hilo kwenye wimbo wako?
Oh, jina la Kishindo nimeona ndo jina ambalo zito, yani jina ambalo linaweza kubeba wimbo kama ulivyo. Kwa hiyo nikaona linafaa sana kwa sababu kuna majina mengine ukiweka unaona wimbo mzito lakini jina limepwaya. Kwa hiyo Kishindo nimeona linafiti vizuri.
Wakati unaimba nimemwona Devi kule nyuma na ana bend kichwa chake. Devi, nimekuona unapotikisa kichwa.
Kishindo, kishindo.
Kishindo.
Ndio.
No, anakupenda jana, leo, hata milele. Atakushangaza kwa vitendo, tena kwa vitendo vya kishindo. Usichoke kuomba, tambua Mungu anasikia, hayo yote yatakuisha, itabaki historia. Atakushangaza kwa vitendo.
Irene, bila shaka safari yako imekuwa na changamoto, labda ni zipi ambazo umepitia tangu ulipoanza muziki huu?
Ya, changamoto hazikosi na ndivyo kukua kiroho na kukua kimwili, kila kitu lazima upitishwe kwenye moto kwanza ili uwe vizuri.
Uwe dhahabu.
Ya, lakini siwezi kuongelea sana changamoto kwa sababu naamini kila mtu ana njia yake. Sitaki kumkatisha tamaa mtu kwa sababu naamini kila mtu ana njia yake. Naweza nikaongea jambo.
Lakini labda ukitaja moja na the way umepambana nayo, pengine itakuwa suluhisho kwa anaipitia kama wewe. Kwa mfano, kuna watu hawajui ana muziki wake, hajui wapi akarekodi. Labda ana nyimbo yake, lakini ashaambiwa hujui kabisa kuimba, bora utoke kwenye muziki. Kama hizo unaweza ukamsaidia mtu akatoka hapo alipo.
Ya kikubwa anaweza kusema kwamba mtu ambaye anapitia changamoto kama hiyo ya kukatishwa tamaa, najua unapoanza kitu lazima kuna watu wataibuka kwa ajili ya kukurudisha nyuma ulikotoka, hawapendi kuona ukifanikiwa. Kwa hiyo kikubwa kwamba ni kutambua kile unachokifanya. Pili ni kukipenda. Usipokipenda huwezi kufika popote. Unatakiwa ukipende, mshirikishe Mungu kwa kila jambo, shuka, jinyenyekeze, angalia hata watu ambao wanakushauri, angalia wale ambao wanakupa vitu vya msingi na wale ambao wanakuvunja moyo, chuja, achana nayo, songa mbele.
Chuja, achana nayo, songa mbele kwa kishindo.
Yeah.
Mafanikio sasa, mafanikio ya Irene, bila shaka mafanikio ni mengi zaidi kwa sababu changamoto zote ulishazishinda.
Yeah, namshukuru Mungu kiukweli, mafanikio ni mazuri. Siko kama nilivyokuwa. Ukiangalia hata views, wimbo wangu Kishindo umekuwa ni wimbo ambao umekuwa na views wengi kwa muda mfupi, kwa rekodi ambayo nilionayo mwenyewe. Najua najizungumzia mwenyewe.
Kweli.
Ya, kwa kiwango changu mimi, Kishindo ni wimbo ambao umekuwa na views wengi kwa muda mfupi.
Jina hilo limeweka kishindo yote.
Yeah. Lakini namshukuru Mungu pia watu wamebarikiwa sana na wimbo huo. Ya kiukweli umesurprise, sikutegemea kama utakuwa vile ambavyo uko. Ya watu wamepokea. Unapofanya kitu kizuri na watu wakakipokea inatia moyo.
Kitu kizuri, video yako ni moja ya video nzuri kabisa. Siri ya mafanikio ya hiyo video ni nini?
Yeah.
Maana tumeona video nyingi watu wanapiga kwenye migomba.
Okay, nampenda sana Mungu, kwa hiyo naamini nastahili kumpa vitu vizuri. Siwezi kufanya video mbaya kwa sababu natangaza jina lake. Wapo ambao wanafanya video kubwa alafu ni utukufu wa shetani, sio wa Mungu. Kwa hiyo mimi nikaona kwa nini nisifanye video nzuri, kuna hasara gani? Kwa sababu namshirikisha Mungu.
Ni shilingi ngapi umetumia? Na niambia huyo direct ni wapi huko? Sio mbaya.
Okay, siwezi kutaja gharama.
Gharama. Jiandae kabisa.
Ya pesa nyingi nyingi inayostahili kumpa Mungu, nyingi.
Inastahili nyingi. Mtazamaji, wewe ambaye unajiandaa kufanya video, ni pesa nyingi inastahili kumpa Mungu utukufu.
Takushangaza kwa vitendo, tena kwa vitendo vya kishindo. Usichoke kuomba, tambua Mungu anasikia, hayo yote yatakuisha, itabaki historia. Atakushangaza kwa vitendo.
Yeah.
Tunapoelekea kumalizia, tuambie nini hasa mtazamaji na wapenzi wa muziki wako watarajie kutoka sasa, kutoka kwako.
Okay, watarajie vitu vizuri kwa sababu kiukweli sasa hivi nina kampuni yangu ambayo namshukuru Mungu, ambayo sasa hivi iko vizuri na inashughulika na vitu vingi kiukweli, lakini kwa sasa sitaki kuzungumzia sana, nataka nizungumzie kitu ambacho nimeanza kukitengeneza. Ya, nimeanza kutengeneza t-shirt za Kishindo. Kwa wale mashabiki zangu ambao wanabarikiwa sana na nyimbo za Kishindo, t-shirt zinakuja na nilishaziposti Instagram ya
Instagram kwako. Labda Instagram yako inaitwaje?
okay, Instagram natumia Irene Robert Official. Instagram natumia Irene Robert Official. Unaandika bila kuacha space. Ukinifollow account yangu iko private, kwa hiyo nitaconfirm then utaona vitu ambavyo na post.
Kwa nini private?
Ni utaratibu tu ambao mtu unaamua kujiwekea, lakini haikuwa hivyo, nimeamua kwa sasa, lakini kwa baadaye
Lakini hauna ambayo iko open mtu aje bila yani akuone tu bila kusubiri utakapomu accept.
hakuna process nzito sana, ni kufollow, nina confirm, kwa hiyo sio zito.
Kwa hiyo una follow unakuwa confirmed.
Yeah, hivyo.
Haya. Umeshakata?
Oh!
Nimekupa mtoto hewani. Devosa mchezo mchezo.
Karibu sana.
Wow. Ukienda pale, mimi nikitoka nitakufollow.
Yeah. Okay.
Yes, na usichelewe kuni confirm maana nitaitoa ile follow tena.
Taconfirm mapema.
Nitaconfirm mapema.
Yeah.
La akaunti zako nyingine YouTube, Facebook, wote watu majina wanaotumia.
Yeah. Okay, natumia Irene Robert. Kwa upande wa YouTube natumia Irene Robert. Ingia YouTube, andika Irene Robert, kuna nyimbo zangu tatu. Nimefanya video, kiukweli ni video nzuri sana. Nikisema nzuri ni kweli namaanisha ni nzuri, na nyimbo ni nzuri, sijisifu, lakini na uhakika na ninachokisema, nyimbo zenye tumaini jipya. Ingia YouTube, andika Irene Robert, utazipata pale.
Kishindo ipo. Yeah.
Kishindo ipo. Unapenda chakula gani?
Well, napenda pilau.
Pilau.
Yeah.
Pilau nyama au pilau njegele?
Oh, napenda pilau kuku ya kukaanga.
Wayo yo hivi sasa hivi ukae sawa.
Napenda sana harusi.
Si mnasikia huko? Pilau kuku ndio inayotakiwa.
Napenda. Yeah.
Na mbali na pilau, mwanamuziki gani wa gospel unampenda?
Oh, wengi. Wengi.
Wengi sana.
Yeah.
Haya, nani role model wako ambaye wakati unataka kuimba ulitamani at least? Tanzania, nje ya Tanzania. Maanake Tanzania wengi wanaogopa kutaja, basi tuseme nje.
Sina.
Huna.
Yeah.
Kwa hiyo hukuwahi kuwa na role model.
Sina, ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu, kwa hiyo anakitumia vile ambavyo anaweza.
Kwa hiyo mwenyewe ukajua.
Kwa hiyo sina mtu ambaye namtazama nasema nifanye kama yeye, hapana.
Basi mimi nakumbuka wakati naanza utangazaji kuna sauti ya mtu nilikuwa naipenda. Kwa hiyo kutoka hapo nikaona nazidi na mpaka nimekuwa.
Hayo ni mambo ya mwilini, lakini hii ni kiroho zaidi. Huwezi tu kusema nataka kuwa kama fulani, lazima Mungu akutengeneze atake uwe hivyo.
Kama fulani.
Kwa hiyo ya Mungu amenipa.
Kwa hiyo uko kivyako vyako na muziki umekuja kivyako vyako. Kwa kweli kazi zako ni nzuri. Na tukirudi kwenye maisha ya kawaida, wakati kabisa tunamalizia, watu watapenda kukufahamu zaidi, wakitaka kukupata wanaenda kanisa gani, wapi wanakupata, na matamasha gani umependa kutokea zaidi kuliko mengine?
Okay. Kwa sasa siwezi kusema mengi, lakini kwa mahali napoabudu, naabudu MMPT Tabata Kisiwani kwa John Shusho, mume wa Christina Shusho. Kwa habari ya matamasha, nafikiri niko naandaa matamasha yangu, kwa hiyo soon nikianza kuyazungumzia nafikiri watu wataelewa.
Labda kwenye ibada mbalimbali tumeshawahi kuona waimbaji wa gospel wanahudhuria ibada na mikutano ya injili kwa ajili ya kwenda kumtukuza Mungu huko.
Ya nafikiri ikitokea kama na mwaliko naenda kuabudu sehemu fulani, huwa naposti kwenye akaunti zangu. Kwa hiyo hakikisha umenifollow, utaona kila kitu. Kama nitaenda kuabudu mahali fulani nitaposti tangazo, kwa hiyo utakuwepo.
Just follow and you will be confirmed. Naitwa Tumaini Msowoya, kama ambavyo tumeanza mwanzo tulikuwa na Irene Robert. Irene Robert ameachia wimbo wake kwa kishindo.
Yes, kishindo.
Sio kwa kishindo, kishindo. Usiache kulike page yake na tafadhali pia endelea kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii hapa MCL Digital, Facebook, Instagram, pia vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea kujia.
Kishindo.
Usisahau pia kununua gazeti la Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.
Yeah. Ooh, ooh. Kweli Mungu ni pendo, apenda watu, upendo wake haukomi, sio kama ule wa watu. Huenda walikukataa, lakini Mungu hajakukataa. Huenda walikukataa, lakini Mungu hajakukataa. Na tena wewe ndo yule ambaye walisemaga ufiki popote, maneno maneno yasiyopimika.